Klabu ya Yanga Sports Club imejikuta ikipokea comment za kuchukizwa kutoka kwa wapenzi wa soka Tanzania, hasa mashabiki wa Yanga, baada ya siku ya jana kujihusisha na masuala ya vyama vya siasa. Unajua football mara nyingi waga inajiweka kando kidogo na masuala ya siasa. So jana klabu ya Yanga ilihusika katika kuchangia kampeni za chama cha CCM Tanzania, ambapo kulikuwa kuna kampeni ambayo ilikuwa inafanyika, viongozi mbalimbali na watu mashuhuri waliungana na chama cha CCM kuchangia uchaguzi kwa ajili ya mambo ya kuendesha kampeni vizuri kabisa kwa kiwango cha juu. Sasa Yanga waliposti kupitia ukurasa wa Instagram na baadhi ya video zilionekana kiongozi wa Yanga alizungumza, ambapo bosi wa Yanga GSM aliweza kutoa gawio lake kwa chama cha CCM, lakini klabu ya Yanga pia ikajitoa kwa kutoa milioni 100. Na ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Yanga, na kama hii picha nimekuwekea hapa, unaweza kuona wameandika Yanga wametupia mapene milioni 100, wakaandika tushinde huko chini. Sasa baada ya kupostiwa hii posti, kwanza comments zilifungwa, lakini baadaye comments zikaonekana kufunguliwa, ambapo comment, yani nusu ya comments mashabiki wameonekana kuchukizwa, na hii labda inakuja kwa sababu ya mpira. Unajua mpira siku zote umeweka sheria zake ambapo hautakiwi kujihusisha na masuala ya siasa. Sasa wengine wamekuja kujaji hapa, wameweka kuchukizwa kwao, kama huyu kaandika viongozi wa Yanga watoke waseme hili wamefanya kwa maslahi ya nani na kwa ajili gani? Kwanza sheria za mpira wa miguu haziruhusu haya mambo. Okay, mmeamua kuchangia chama cha CCM, mmewafurahisha mashabiki wenu wa CCM. Je, sisi wa Chauma, Chadema, ACT na vyama vingine inakuwaje? Viongozi wa Yanga mjitafakari, mashabiki wakisusia hii timu hamtaweza bila sisi. Mashabiki jitengeni na siasa, viongozi mtoke mtoe tamko kuhusu hili, la sivyo tutahamasisha kutokuja uwanjani, mbaki na hao mliowachangia. Sijapenda katika hili. Huyu alikuwa ni shabiki wa kwanza. Mwingine kaandika when football meets politics. Mwingine niliona aliwatagi mpaka CAF. Huyu kaandika mimi Yanga ila sitakuja shiriki chochote cha Yanga, nilipenda kwa shida na raha, ila nao sina team TZ. Hata hivyo GSM umeharibu, aliandika hivyo. Huyu akaandika kumbe hii timu ina haya mambo. Akaandika mtu unajinyima, unatoa 29,000 ya kadi, unasafiri na timu, unaenda uwanjani, unafanya mambo kibao, kisa afu analeta haya mambo. Mwingine akaandika mimi ya damu ila hela ya tofali ndo mmeleta huku. Mwingine akaandika hiki kitu kitagharimu sana, sitashughulikia wala kujihusisha, walai jambo la hovyo toka dunia kuumbwa. Sasa hizi comments zimekuja kutokana na masuala kama nilivyokuambia, mpira na siasa kidogo inakuwa ni vitu ambavyo havitakiwi kuambatana. Kwa hiyo Yanga ni kama kuna namna walibidi wafikirie labda kutokana na comments za mashabiki wanavyozungumza, kwa sababu ukiangalia Yanga ni timu ambayo inapendwa na watu wengi, na ukiangalia mashabiki wa Yanga kuna ambao hawajihusishi na siasa, kuna ambao wanaipenda CCM na kuna ambao wanapenda vyama vingine pia. Kwa hiyo ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Yanga utaona comment ni nyingi sana ambazo watu zimeonyesha kuwachukizwa. Nataka nikusomee hii comment mbili za mwisho ambazo wameandika. Huyu kaandika nisiwe mnafiki, hizo milioni 100 bora tungempa Ikangalombo kama kiinua mgongo anakokwenda kuliko kuichangia kutoa kufanya kitu kama hichi. Huyu mwingine kaandika kawatagi CAF, kaandika help Tanzanian football and African football not be used by corrupt politicians to do money laundering. So ni kitu ambacho kimechukua nafasi kubwa sana kuhusu Yanga siku ya leo. Niliona pia hata mwandishi wa habari Zungu aliposti kwenye ukurasa wake Instagram akilizungumzia hili swala kwamba Yanga kuna namna Inabidi watoke kwa mashabiki zao na waone kwa nini walifanya hichi kitu. Zungu aliandika, klabu ya wananchi ili isigawe wananchi, wahakikishe wanachangia vyama vyote vya siasa, sio lazima ifike milioni 100, lakini angalau kubalance mambo, cause Yanga ni klabu ya wananchi na sio kila mwananchi ni CCM. Yani Chadema wakiita tone kwa tone, wananchi msituangushe. ACT nasikia soon wataanza harambee na wao, basi tutategemea lifanyike jambo. Ndugu zangu wa Yanga, wananchi hawawezi kuwa na double standards. Kesho watachangia Chauma na CUF. Si wameamua kuchangia na SCR nao wana jambo lao soon. So ni kama Yanga inabidi watafute namna ya kulisolve hili swala kwa sababu imeonekana ni club pekee ambayo imejihusisha katika hili swala. So ni kitu ambacho kinachukua taswira nimeamua kuwekea hapa, na unaweza ukaenda kwenye page ya Instagram ya Yanga ukaona namna ambavyo watu wameacha komenti zao pale. Wewe pia unaweza ukaweka mtazamo wako hapo, kaniambia kwenye sehemu comment, unadhani kwa hiki ambacho wamekifanya Yanga ni sawa au wamekosea? Nijuze hapo na nikumbushe kusubscribe, turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.